Wa West TV.
Bana, dakika 90 katika ardhi ya Highland Estate Mbarali pale jijini Mbeya zimalizika kwa klabu ya ihefu kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Young African. Na mara tu baada ya kumalizika kwa dakika hizo 90 katika mitandao ya kijamii kumekuwa kwa moto sana, kumekuwa hakushikiki, kumekuwa hakukamatiki. Hapa tunakwenda kuangalia kile ambacho Ahmed Ally amekisema mara tu baada ya mchezo huo kumalizika, na nikukumbushe ni mchezo ambao watani walikuwa wakiutazama kwa karibu sana, nikimaanisha Simba Sports Club. Mchezo huo wa Yanga dhidi ya ihefu. Ahmed Ally amesema kitu, lakini sio Ahmed Ally tu, kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kupost picha takriban 6 za wachezaji mbalimbali wakicheka na caption inayokuambia furaha yetu sasa, hali nzuri kwa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison. Amepostiwa Saido Ntibazonkiza, Shomari Salum Kapombe, Che Fondoh Malone, lakini pia Jean Baleke, bila kusahau Shomari tena akajirudia, Moses Phiri pia akaonekana katika picha hizo ambazo wameweka caption kwamba furaha yetu sasa, huku akicheka, lakini ikiendelea kwa kusema hali nzuri kwa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison. Na haya yote ni mara tu baada ya mchezo huo kumalizika, Yanga akipoteza kwa goli 2-1 dhidi ya ihefu pale Estate Highland kule Mbarali jijini Mbeya. Lakini pia Hashim Ibwe, huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga ya Azam FC, naye amepost picha ya wachezaji akina Akaminko, Abdul Suleiman Sopu akicheka na akasema kwamba tumefika salama, tumefika Tanga salama alhamdulillah. Lakini akaendelea kusema hayo mengine kila mtu apambane na yake. Lakini semaji la CAF Ahmed Ally naye pia hakukaa kimya, aliweza kuja na kusema kitu kutokana na mchezo huu ambao Yanga amepoteza, na ni mara ya pili mfululizo kwa msimu hii miwili, msimu uliopita na msimu huu, Yanga anapoteza goli 2-1 dhidi ya ihefu pale pale Mbarali jijini Mbeya. Na katika posti ya Ahmed Ally ameweza kumpost kwanza Che Fondoh Malone akicheka, akitoa tabasamu kubwa sana na kuweka caption kwamba kumbe alinogewa karudi tena Mbarali kukumbushia bana, kumbe alinogewa karudi tena Mbarali kukumbushia. Hapa akiwa na maana kwamba Yanga alinogewa kile kipigo cha msimu uliopita ambacho alikipata cha goli 2-1 dhidi ya ihefu. Kwa hiyo amerejea tena msimu huu akapata kile kile kipigo. Hiyo ndiyo caption ambayo ameiweka Ahmed Ally akiambatanisha na picha ya Che Fondoh Malone. Bana, una maoni gani juu ya hiki ambacho kimeendelea katika mtandao wa kijamii mara tu baada ya Yanga kupigwa goli 2-1 dhidi ya ihefu? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment.